Sawa sawa kabisa, mambo shwari, mambo shwari. Natumai kwamba umekuwa salama kabisa. Asante sana kwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Mama Taifa Evah Mwalili. Wewe ni wa baraka. Endelea kusubscribe, kucomment, leave a comment, share, alafu inakuwa nzuri. Now, mafunzo maishani, mafunzo maishani. Kuna kitu ambacho nimejifunza Mama Taifa. Confidence ni kitu cha umuhimu sana. Yaani ujasiri na pia kujiamini. Unaipata? By the way, wacha nikwambie kitu nimejifunza. Unajua, wakati ambapo unajiamini, hata ukikutana na mtu ambaye hakuamini, we mradi umejiamini, ya? Yeye mwenyewe itabidi ya kuamini kwa sababu umemwonyesha kwamba unaweza, umemwonyesha kwamba uko na ujasiri, umemwonyesha kwamba I know I can do it. Unajua, lakini kuna wengine ambao unatembea ukiwa na uoga, ukiwa umejidoubt, unajua, unajaribu kuambiwa na mtu, jaribu, unaweza, uko tu pale umeingiwa na baridi, unajionyesha vile ambavyo hauwezi. Opportunities zinakupita hivyo hivyo. Lakini sasa kuna kitu ambacho nataka kuzungumza, nimekiona sana. Kando na kuwa confident na kuwa na ujasiri, kuna hatari ya kuwa overconfident. Siku ushakutana na mtu kama yule. Yaani umejiamini sana. Na unajua kitu nimejifunza unapofanya vile, unapokuwa overconfident, wakati ambapo unakosea inakuwa ngumu sana kurekebika. Kwa sababu ukishakuwa overconfident, uko na umejiamini sana. Yaani ni kumaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukukosoa, huwezi ukachukua correction kutoka kwa mtu, huwezi ukaangalia ukabuy idea ya mtu mwingine. Na mtu kama yule ambaye ni overconfident, ambaye ako na ujasiri yani kupita kiasi, hata wakati ambapo umekosa itakuwa ngumu kusema pole. Kwa sababu gani? Unaamini ya kwamba siwezi nikafanya makosa, how now? Mimi nikosee aje? Aje sasa? Aje? Wacha nikwambie, katika ulimwengu huu, tuko katika ulimwengu huu ambapo watu wako na weaknesses, ambapo unaweza ukakosea na ni kawaida na ndio maisha. Lakini usije ukawa too, kama kuna neno kama lile too overconfident, kiasi ya kwamba unaona ni kana kwamba hauwezi ukafanya makosa. Na basi ukifanya makosa unajiuliza, how now? A whole me. Ningefanya makosa kama hayo aje? Wewe ni binadamu. Unajua, be easy. You know, be easy. Uko katika ulimwengu huu, hakuna mtu ambaye ni malaika. Unanipata? Kwa hivyo usiwe na hiyo confidence kubwa sana kiasi ya kwamba unaona ni kama ambaye maisha yako si kama ya kawaida, si kama ya watu wengine. Tulia, uko katika ulimwengu huu, just be easy.